Na sisi familia yetu ina matatizo. Kuna watu hapa wamezaliwa wako sawa. Sijui umenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa haya mambo mengine tusichanganyane. Tukae tujadili ili kila mtu akafanye mambo yake.
Sasa hapo uone mpaka ifikia hatua tuanze kuwatafuta au watani, sijui mganga, sijui nani. Tumeshapoteza mambo mangapi? Halafu kitu kinginecho ndugu yangu, sisi familia inatutegemea. Mimi siwezi nikakaa hapa nikazidi kupoteza muda wangu tu kwa vitu ambavyo havieleweki. Uzembe ni wake mwenyewe.
Mimi maswali yao sasa usiniulize. Ndio maana nikakwambia katika familia yetu kuna matatizo na kuna watu matatizo na kutajia tena. Upo wewe umekosa kimo, umedumaa akili. Yuko bwana Makopa, kakosa kimo, kakomaa akili. Kadumaa. Yuko bwana Mambwende, nyie hamna akili. Yaani hata hoja hoja zenu tu na mambo mambo yenu mnayofanya. Mimi ndio maana nyie hata nyumbani kwangu hamjaja kwa matukio yenu ya ajabu ajabu. Nyie mtu hataki kupeni kitu amkai nacho. Nyie mtu hataki kuombeni mfanye jambo amlifanyi. Sasa nyie binadamu gani nyie? Nyie mtu akusaidieni vipi? Nyie akubebeni mbeleko gani ambayo nyie mnaweza mkakaa mgongoni? Kwa hiyo mimi nimekuja kulirekebisha hili. Tukilimaliza hili tutakuwa tumeagana. Mimi namunikatae na mimi sudi yangu mbaya. Hivi vibunge vibunge vinavyokaa hivi inawezekana tukasema tunawasema watu. Sasa turudi kwa wenzetu kule katika jamvi. Tukakae tujadili tujue tunafanyaje ili swala liishe. Mimi yenyewe mkilifanya tukio kwa sasa hivi baada ya hili lililotokea, likifanyika tukio la aina yoyote tena, mie simo na hiyo familia na nikatae.
Na Hata mimi najiengua.
Kwa wewe unavyofikiria ukoo wetu wa Ngundango tunavonuka hapa kijijini.
Familia naona nimeshachoka sasa hizi.
Mm.
Kwa sababu naona muda unazidi kwenda, alafu cha maana kinachofanyika hakuna, na ukiangalia tuna shughuli zingine za kufanya, kwa sababu tangia tulivyoambiwa mpaka sasa hivi mimi nimekaa nimefikiria hapa, nikianza kutoa maamuzi sasa yatakuwa ya mwisho kwa upande wangu.
Mm.
Maana mimi sikufikiria mpaka kufikia katika hali kama hii, muda huu bado tupo tu lile swala ambalo tunalikusudia kulifanya hatujalifanya, na ukiangalia kuna vitu vingine na sasa tukavifanya. Au wewe ndugu yangu kwenye hilo unalionaje?
Unajua hapo kwenye familia kuna watu aina nyingi. Sisi wengine tukisema vitu hivi Tutaonekana wabaya, tutaonekana wagombanishi, tutaonekana katika hii familia yetu tunaanzisha magrupu. Si umeelewa vizuri? Sasa sitaki mimi tufike huko. Kiukweli kabisa sisi tushaharibiwa muda wetu. Ili swala lingefanyika haraka haraka watu tukafanya kazi zetu, eh? Sisi tumetoka vijiji vya pili. Hawa wenzetu wanakaa hapa hapa. Na ndio maana nikakuvuta pembeni huku ndugu yangu, ili tuongee, tujadili ili swala tunalichukuliaje, ili swala tunalifanyaje. Mbona nataka kutueleleza sie?
Mimi laiti kama ningejua tungefikia mpaka muda huu, ni chochote kile ningezungumza. Lakini hata mimi mwenyewe jinsi ya kuaga nilivyoaga, muda nilioaga na muda ambao nimezidi kukaa huku, naona nazidi kuteseka. Ila nashukuru mpaka unaniita, inawezekana ukawa labda una wazo katika hili. Wewe ulikuwa unawaza nini kwanza?
Mimi wazo langu kitu kimoja.
Ndio.
Wewe unafanya harakati zako kijiji cha pili, mimi nafanya harakati zangu kijiji cha pili. Nilichokuwa nakiomba ndugu yangu, kama kitakuwa kinawezekana, tujaribu kutafuta hao wazee, ifanyike hiyo kafara, kila mtu akafanya kazi zake, kwa sababu ukoo ushakuwa una laana, ukoo ushakuwa mjazuo wa subuhana. Sasa tusiambatane sana, sio wafanya biashara mimi nawe, sio kubwa, ndogo ndogo. Haya mambo tukianania haya tukiyafuatilia fuatilia sana, tutakuja kujitia mikosi katika biashara zetu. Ndio maana nimekuita. Kwa nini nisingewaita wale wengine? Sio ndugu zangu, wale wote ndugu zetu, lakini nimekuita wewe mfanya biashara mwenzangu, kesho na kesho kutwa hapa kutakuja kuharibika.
Hilo uliosema la msingi. Sasa tunaanzia wapi? Maana wewe mwenzangu kidogo una idea na mazingira haya.
Ewa, cha kuanzia hapo leo tusikae kutwa ikesha bure, tutafute wazee waje kufanya mambo ya kafara, ili kafara likiisha, kwa sababu hapa sio wametuita ndugu zao, si kwa sababu ya kafara.
Ndio.
Ili jambo likiisha, sisi kila mtu anaenda kufanya harakati zake,
Ehe, kila mtu akazibe vilaka vilivyosalia.
lakini tukiondoka hapa bila kufanya ile kafara, tutaonekana sisi tumedharau familia. Na kama unavyojua hizi familia zetu hizi za kiufukara zinanongwa kama kitu gani.
Basi sawa, mimi bwana nakusikiliza wewe mpaka dakika hii.
Yeah. Leo mimi naomba tupoteze muda ndugu yangu, tuvumilie. Tushamla ng'ombe mzima, huu umebakia mkia. Tufanye kile kinachowezekana, tutafute wale watu, wakipatikana lifanywe ile kafara. Tena kama inawezekana, hata kama inatakiwa kafara ya mtu ifanywe.
Bwana mimi ndio hivyo bwana Kipe bwana. Mimi nilifanya kosa ambalo sikuwa nalijua.
Bwana Makopa, hilo ni kosa katika ukoo, tena kosa zito, na anafanya swala hili au jambo hili hakika anastahili hata kifo. Yaani umefanya bonge la kosa. Ila sasa cha kukushauri mimi, kwa mimi kama mimi hilo jambo umenifikishia, nimelisikia na nimelielewa, ila sitaweza kulimaliza mimi peke yangu, na maana sisi tupo katika koo na tupo na viongozi wetu wa juu, ukiacha yule marehemu mama yetu mama mkubwa yule,
Mama mkubwa
ambaye sasa hivi yuko mbele zake, yule ukimwacha yule mama mkubwa, hatuna tena mshauri. Lakini wapo pia wakubwa zetu waliotuzidi umri ambao nao wanaweza kutoa ushauri na kumaliza hilo jambo. Kuna mashangazi zetu, kuna wajomba, mama wadogo, baba wadogo. Sasa ndugu yangu, mimi ninachokiona hapa sasa hivi kutokana na hili uzito wa kosa, tutawafuata wale au niwafuate wale, mimi nizungumze nao tuweze kulimaliza hili jambo, maana ishakuwa laana hii. Hii ni kufuru baba.
Hivyo unavyoona watu ni hukumu kusema kwamba nimefanya kitu kwa makusudi au vitu gani.
Kwa kweli mwanadamu hajakamilika.
Mimi sikuwa najua mwanangu, yule mwenyewe tu shobo zake yule dada yule.
Mimi naweza kusema kwamba nikuhukumu wewe, pengine mimi sijakamilika na sijakamilika.
Ni kweli.
Kwa hiyo mwanadamu kutokana hajakamilika ana madhaifu yake, hata wakubwa zetu wana madhaifu yao. Tutakaa tutaangalia ili swala halina haja ya kuhukumiwa mtu.
Nafikiri hata yule blaza mibuzi yule mkorofi mshikaji yule.
Dada, mimi najuta. Najuta. Hii hali inaniweka katika wakati mgumu. Hata sielewi nifanyeje.
Halina haja ya kujuta. Kimeshatokea, kimetokea ndugu yangu. Kwa hiyo usiwe na mawazo sana. Usiwe na mawazo.
Mimi nimeona bora ni utoe ujauzito.
We! Uitoe? Sasa hiyo wazo lote la nini?
Sasa dada, mimi mtoto nitakayemzaa hata niita nani?
Usiongee hivyo. Usiongee hivyo kabisa. Nakwambia tulia. Mungu atakusaidia, utajifungua salama tu. Usiwe na shaka na maisha mengine yataenda.
Hata wewe atakuita nani kwani?
Ndugu yangu, hilo wazo lako mimi sishirikiani na wewe kabisa. Kwa sababu ukiamua kuitoa hujui mbadala yake kama kutatokea nini. Unaweza kufa. Sasa kwa nini usivumilie ukae ukajifungua salama na mambo mengine yaende?
Naona
Sawa.
bora nitoe dada yangu.
Hapana, hapana, usifanye hivyo.
Naona aibu.
Kimeshatokea ndugu yangu. Maji kimwagika haizoleki tena. Sijui unanielewa? Acha lilo wazo lako, acha kabisa. Uvumilia, utajifungua salama na maisha yataenda. Usio unakaa unafikiria mambo ya ajabu ajabu. Hapana.
Mimi nani yake? Wewe nani yake? Babake nani?
Nakwambia achana na haya yote. Acha kufikiria hicho. Acha kabisa. Fikiria mbele ya kwamba mwanangu nitamzaa. Maji kumwagika basi mwagika.
Kaka, nimeuona ugeni.
Ndio, ni ugeni wetu ule. Na amekuja hapa kwa sababu ana matatizo. Kwa hiyo nikaona si vibaya kuweza kumpokea, maana ni ndugu yetu na matatizo yake nadhani unafahamu.
Najua na naelewa kwamba ni matatizo, lakini kaka, jua ukoo wetu una maneno eh? Una gubu. Sasa kaka, jambo hili kuna wakubwa.
Sawa, lakini mimi sijaona baya hapo kumkaribisha Bwana Makopa kuja hapa nyumbani. Alafu isitoshe Makopa ana matatizo na tunajua matatizo yake. Umpikie kama Mungu bwana.
Kangu Makopa, yaani katika ukoo wetu umetia aibu, yaani umetia aibu kabisa kabisa kabisa.
Da. Sema hivyo bwana. Yaani ukiwa unasema hivyo unakuwa unanitia unyonge sana kwa sababu mimi sikuwa nimedhamiria.
Mka Makopa
Ah, ni kweli. Alafu kitu ambacho ukijui na ndugu wengi hawajui, mimi sikujua kama ni ndugu yetu.
we,
Kabisa, mimi sikujua kama ndugu yetu yule. Yule mimi nimekutana naye stendi.
Nimempokea, amenielekea, ameniambia sio aenda kwa dada nani, sio jina alilonitajia mimi silijui kama ni dada mkubwa.
Kwa hiyo ikawaje?
Ndio nikampeleka, sema sasa sikufika kule, nikamwelekeza tu mitaa, akafika mpaka pale kwa dada. Lakini tukiacha hayo, mimi bado najisikia aibu sana. Yaani bado naona aibu kwa sababu kama vile nimefanya dhambi moja ambayo ni kubwa sana kiasi kwamba mpaka na naogopa hata kutembelea ndugu. Naogopa hata yeye mwenyewe kuangalia na hivi usoni, naogopa vile vile. Umeona mambo haya?
Yaani tumepata fedhea.
Hiyo hata mimi mwenyewe pia nakuwa naona aibu.
Haya.
Kwamba hata kumwangalia yule mtu bado naona aibu kwamba ndugu yangu. Unaona habari? Kwamba leo hata kama naongozana na mtu kwamba tunaenda gengeni kama hivi, nasikia mitihani tu hapa na pale, mara oho.
Sasa hivi tunaogopa.
Odi.
Karibuni.
Za saa hizi. Salama. Danita tumemkuta.
Danita ametoka.
Haya, maana sisi tulikuja kumuona yeye tu. Namna.
Hata mpaka kama mnaonekana mna kitu cha kuongea, hata mna sita sita.
Sisi tumekuja kumuulizia ile jambo letu vipi, mbona linachelewa?
Wadogo zangu, kwa hili jambo lililokuwepo hapa, ili sekeseke la hapa kwenye ukoo wetu nyie hamlijui au mnajizima data wadogo zangu?
Kinachoendelea sasa nini? Kwa hiyo jambo letu sisi halina umuhimu. Hicho kinachoendelea si upuuzi waliofanya wenyewe. Kwani sisi tuliwaambia wafanye? Sisi jambo letu tumesubiri muda mrefu. Mpaka sasa hivi mwezi wa 12 shule tumefunga, natakiwa tufanyiwe hilo jambo. Sasa hizi mnatuambia oh, sijui majambo gani yametokea. Sasa sisi inatuhusu nini? Sisi tumeahidiwa bwana mwezi wa 12 na mwezi wa 12 ndio huu na unakaribia kuisha sasa. Hatuoni jambo lolote.
Kwanza tumechoka kusubiri.
Tumechoka, tunapata aibu.
Kila mwaka ukifika mnatusubirisha kila mwaka. Kwanza ukiangalia kama tukienda shule wenzetu wote umri kama wetu wameshacheza. Bado sisi tu tumechoka.
Afu leo tena mnasema majambo, sijui majambo gani.
Hivi sasa tupo kwenye mkakati wa kuita ukoo mzima tukae kikao, na kikao chenyewe inabidi hapa tutafute tulifanyike kafara.
Kafara?
Kafara. Kafara. Na sio kafara ili ndogo dogo, sio la kuku vinjiwa, mnyama mkubwa anatakiwa ndio atumike kufanya kafara. Kwani tuna uvumilivu, msiende tena kuzurura zurura huko. Kaa mbali na wanaume, msicheze sana na wanaume, umesikia? Haya, msijali lakini.
Nani? Akirudi msalimie siku
Haya, sisi tunaenda.
Jamani, karibu. Jamani, na mimi naye mchoyo hata chai.
Ngoja sie tuwahi.
nyingine.
Ndugu yangu nimekuita hapa. Mimi nimekaa na ndugu yangu Mebuzi, tumekaa tumejadili kutokana na hili swala hili. Tumeona tulifanyie mwafaka. Mwafaka mkubwa hapa ilikuwa kumtafuta mganga. Mganga tumempata na tumeongea naye, ila mganga alichotuambia, ametuambia inahitajika ifanyike kafara kubwa.
Kafara
Na kafara hiyo inatakiwa ifanyike apatikane mnyama mkubwa.
mkubwa kimaanisha nini sasa?
Bila shaka nahisi mwenye miguu minne, kama sio mbuzi basi atakuwa ng'ombe. Lakini kwa neno ukubwa uliotumika hapo atakuwa anahitajika ng'ombe.
Kwani kaka mkubwa, hivi vitu vimefika mpaka kufikia huko kwenye masuala ya kafara?
Ndio.
Mbona mimi naona kama jambo sio kubwa sana hivi.
Ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo haina jinsi, lazima tufanye hivi ili tuepukane na majanga ambayo yanaweza kutukuta. Lazima tufanye kitu kama hicho. Hili jambo ni kubwa. Na ukiangalia, kwani umejipanga una shilingi ngapi?
Bwana, nikiangalia vile hela vyangu ambavyo viko ndani pale, niko nazo, nimekuja nazo huko.
Ndio.
Na kama 300,000 hivi.
300,000 mdogo wangu, mbona ndogo sana?
Du. Sasa hiyo ng'ombe ndio kama ni kiasi gani tuseme hapa?
Ng'ombe bwana, ng'ombe mdogo mdogo tu labda 400,000. Sasa kwa huyu mkubwa tunayemzungumzia hapa tunaweza tukazungumzia kwenye 1,000,000 au 800,000.
Kikweli kama mkubwa, mimi kama ningekuwa najua kwamba hii tatizo inaweza kuchukua gharama kiasi hicho, singelifanya.
Na pia ukiangalia ili swala liko kwa upande wako, kwa hiyo lazima ujitahidi kwa vyovyote, lazima tulifanye hili swala. Sasa nikwambie kitu.
Cha kufanya ni swala laki tatu utaenda kumpa, utanunua vifaa vya nani, vya mganga.
Ya mganga.
Umeelewa eh? Alafu chenji itakayobakia utawapa watani kwa niaba ya kutufanyia tambiko. Umeelewa?
Sawa. Sawa. Kuhusu ng'ombe na atanunua.
Hili swala la mnyama niachie mimi.
Dazisha, hebu subiri. Kuna siku kwenye pitapita zetu nikakutana na Dazuu.
Zuu. Ah, Zuu Ibonge.
Eh, ndo huyo huyo. Nikutana naye tukamuuliza kuhusu yale masuala yetu yale ya ngoma. Kumuuliza akaanza kutuambia sijui kuna masuala si yametokea, si matatizo, masuala makafara makafara. Sasa jamani, sisi tumechoka kusubiri.
Tunu. Zuu hajakosea, amekuelesha vizuri sana, kwa sababu hatuwezi tukakutoa wewe ngoma wakati kafara halijafanyika. Mdogo wangu, vumilia, vuta subira, utapata maana yako. Sawa? Hivi unafikiria kabisa tuweke ngoma, tuweke mziki, tuna aibu hapa kijijini, kijiji pia kizima kitatutoa akili. Sawa mdogo wangu eh?
Jamani, lakini sisi tumechoka kusubiri. Sio siku hapa tunatokea tunapata ujauzito hapa mnaanza kutusema sema. Si hatutaki.
Ona.
Mungu wangu. Nisamehe. Mimi ni mwenye dhambi, nimekosea Mungu.
Sister, nyamaza basi kulia mwanangu. Unajua nini? Kila mtu ana matatizo hapa duniani. Usinione kama hivi mimi mwenyewe na matatizo kibao chungu nzima dadangu. Mimi usione natoka kule kwetu ugaibuni afu nakuja msituni peke yangu nakaa mimi nakula vyuma vyangu. Mimi mwenyewe na machungu kinyama, lakini siwezi kuchukua hatua ya kujiua. Kwani wewe shida ni nini? Hebu nielezee kinaga ubaga. Mpaka unataka kujiua.
Kakaangu, bora ungeniacha tu mimi nijiue. Kinachonigusa mimi ni aibu.
Sasa aibu gani hiyo mpaka nasababisha nataka kutoa uhai wako na kisu rafiki yangu? Eh?
Yaani hata siwezi kukuelezea. Ni aibu tupu.
Hebu basi nihadisie kidogo nijue jinsi gani nakusaidia eh?
Mimi naona kama dunia yote imenielemea mimi.
Sasa dada yangu usijali. Unasikia? Wewe niambie mimi. Mimi nitajua jinsi gani nakushauri, nitajua nitakusaidia vipi. Lakini sasa siwezi kukushauri wakati sijui ni kitu gani kimekupata dadangu.
Mimi sawa, nitakuhadithia, lakini nikikuhadithia usinifikirie vibaya.
Hamna mwanangu, hapo mimi sina hizo. Mimi si unaniona kwamba mimi msela, sina mambo mengi wala nini. Mwenyewe naelewa pigo hizo. Mimi mbona mimi muuni tu rafiki yangu.
Mimi hapa ilikuwa na.
Nachoka ni.
Mbali.
Hamna, sio mbali sana.
Sasa huku ndo pikipiki haipiti.
Acha yenyewe mbovu mbovu.
Ah.
Sema kwa huyo mama ule unaambia unaenda kwake huyo.
Eh.
Kwa hisia zangu za kunituma yani. Ndio mitaa hapa kati. Mitaa hapa kati. Alafu mimi sasa muda wapo kuna mtu ambaye anatakiwa uko naye pale magengeni pale uliponitoa.
Ah. Sawa.
Wewe cha msingi cha kufanya hapo wewe. Hapa mimi nishakusogeza sana ndugu yangu. Begi yako hiyo nzito. Cha kufanya wewe ni kupita tu njia hii hapa, iko mbele hapo kidogo hapa. Kuna nyumba pale hivyo utaulizia hapa.
Ah. Begi langu zito sana, najua nimebeba mazawadi mwa ndugu zangu. Aya, asante. Aya.
Pita tu hapa.
Aya.
Pita tu kwanza hii hapa.
Aya, asante, nashukuru. Asante kaka.
Hapo hakuna kipenda.
Aya kaka. Asante.
Samahani kaka, habari yako?
Sawa.
Kwema. Samahani, naomba kuuliza. Niko kuna muulizia mdada mmoja anaitwa Anita Sangali Majora, unamfahamu?
Nafahamu.
Anaishi wapi? Naomba nielekeze. Huku kumbe. Mimi nilikuwa naenda huku kumbe huku. Asante kaka. Haya, asante.
Karibu sana ndugu yangu, karibu, jisikie upo huru, sawa eh?
Asante sana dada, nimeshafika, nashukuru Mungu nimefika salama.
Yaani leo ndio umetukumbuka ndugu yangu. Okay. Huyu ni ndugu yako. Alitoka muda sana kipindi mama alipofariki tu. Kaondoka zake kaenda mjini kwa baba. Kwa kakulia huko. Na leo ndo anatamani sana leo aje huku nyumbani. Yaani siku nyingi mtoto mwenyewe roho mbaya kama ni kaenda mazima. Hata kutukumbuka.
Dada wewe hujui tu. Yaani mimi tangia nimetoka hapa, nimefika kule mjini. Huku niko nishapasahau baba nikimwambia twende hataki kunileta nini namna gani. Basi ndio hivyo nimepambana ni mpaka nafika huku nimepambana mwenyewe. Nimefika naulizia we naulizia naulizia mpaka nimefika hapa. Nashukuru Mungu nimefika. Mungu mkubwa kwa kweli.
Aisee.
Baba alikuwa hataki hata nije huku.
Da.
Na huyu ni nani?
Kwa mfahamu huyu? Yule huyu.
Simjui.
Jamani. Kumbuka kipindi kile alikuwa mdogo, huyu hapa alikuwa mdogo sana. Huyu ndio Zuu.
Zuu ndo kakuwa hivi.
Yaani kweli tena. Yaani wewe ndio huyo hapo nishamlealea tayari. He.
Kakuwa jamani.
Nakwambia tulisha sasa hivi.
Mimi mwenyewe niliondoka mdogo na Zuu mwenyewe nilimwacha mdogo. Kwa hiyo kakua siwezi kumkumbuka, afu kipindi kile kilikuwa chembamba, sasa hivi kawaboke nimemsahau.
Mimi kwa nakuonaga tu kwenye picha dada kwa ananionyeshaga. Kaambia huyu yupo mjini, kasema mimi ipo siku tu lazima niende mjini.
Afu wewe nakwambia kila siku, nataka niende mjini mimi. Nataka niende mjini. Sasa utaenda tu mdogo wangu, tulia, muda ukifika utaenda. Yaani anafujo huyo.
Ndio hivyo, ndio nimeshakuja. Nikiondoka tunaondoka wote.
Yaani siku ya kuondoka mimi nakwambia nitakusindikiza mpaka stendi, hata uniache.
Wewe unaniacha?
Naenda tu mara moja dada.
Haya bwana, poa. Haya, vipi huko lakini unaendeleaje?
Poa, nashukuru nimefika salama, nashukuru kwa kunikaribisha. Huko tunashukuru Mungu mambo yanaenda salama. Mimi nitakuwepo hapa miezi mitatu minne. Alafu naweza nikarudi zangu.
Sikiza nikwambie bwana Mambwende, mimi sikuweza kufikiria unaweza kufanya upumbavu kama huu, eh? Mimi nikufanyie kitu gani mpaka uelewe? Wewe umehitaji pesa, mimi pesa nimekutumia. Ndio kila unajenga nyumba ambayo haieleweki namna ile. Eh?
Bro, labda nikwambie kitu kimoja labda ambacho wewe ukijui. Mimi pale ile nyumba ile kwanza kile kiwanja kilikuwa sehemu mbaya. Kile kiwanja kile nimeita grader pale watu waje kusawazisha sawazisha pale tambalale. Alafu kingine watu waliochimba msingi pale tofali zimeingia.
Bwana Mambwende, unachokizungumza kitu gani? Mbona nashindwa kukuelewa?
Kaka, Kaka, labda nikwambie tofali chini zimeingia nyingi, tofali zimeingia nyingi kwenye linta.
Unajua, sikiza nikwambie kitu.
Tofali nimeamua kwa sababu sikutaka kutumia na kokoto. Tofali nimebonda bonda pale ndo mchanga umekaa kwenye linta. Kweli Mungu mmoja, yani huwezi amini.
Umesema nikutumie 500,000, nimekutumia, ukasema unaenda kutengeneza nini? Mifuko ya simenti si unaenda kununua. Nimekutumia milioni 2, ukasema unataka kugawana na mafundi. Nimekutumia milioni 3, ukasema kwamba unataka kufanya finishing ya nyumba. Ndio unanifanyia upumbavu namna hii? Unanijengea mimi nyumba ya udongo? Kweli? Hivi Mambwende, wewe mbona mimi nakuona mtu mwenye akili timamu? Mimi sikutegemea kama unaweza kufanya upumbavu kama huo. Mimi nimekaa kule nilikuwa nakutegemea wewe kwamba wewe unaweza kufanya kila kitu huku. Unanifanyia upumbavu ule? Ndio umefanya finishing vile wewe? Eh? Unanijengea mimi nyumba ya udongo kweli? Eh? Bati zenyewe zile ambazo ulizozichukua umezienda kuziweka pale hata zieleweki. Ikinyesha mvua pale inakuwaje?
Bro, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa, yani mimi hapa Mungu mmoja nakwambia, yale mabati mimi amebambikia tu. Wabebaji wamepakia vingine mpaka wanafikisha vitu vingine. Waliopaua nao wamepaua kwa gharama kubwa, huwezi amini. Ndio maana unaona nyumba ile pale ile. Yaani kwa hela uliotuma ilibidi ukute chumba kimoja, lakini mimi nimejitahidi mpaka nimetengeneza nyumba udongo ile pale bro.
Wewe nisikilize nikwambie, mimi sitokuvumilia na upumbavu huo uendelee hata siku moja. Mimi wewe ndo tegemezi yangu. Na laiti kama ingekuwa wewe sio tegemezi langu huku, mimi ningekufanyia kitu chochote. Wewe ni ndugu yangu, mimi nashindwa nikufanyie kitu gani? Eh? Sasa sikiliza. Unafahamu kabisa kuna swala la mchango.
Ah, hilo la mapana nani hayo mambo kafara kafara.
Sasa kumbe unafahamu. Hiyo pesa naitoa nani?
Yeah.
Sikiliza, siwezi kutoa tena pesa kwa sababu kama pesa tayari nimeshatoa. Pesa hiyo hiyo utajua mwenyewe utaipata wapi huo mchango uweze kutoa wewe. Mimi siwezi kuhusika na kitu chochote. Nadhani unanielewa.
Haina taabu bro, mimi nitapambana. Yaani huwezi amini kuna msala wangu ujenzi ujenzi. Mimi nitapambana. Lakini sasa uwezo kanifanyia hivyo bro.
Sikiliza, wewe ujue mimi usinichukulie poa. Ushanielewa vizuri?
Mimi wewe ni ndugu yangu.
Naelewa.
Nilikuwa na uwezo wa kukufanya kitu chochote.
Najua.
Lakini hayo yote flash. Cha msingi hili swala la hela hii ndogo iliyotokea 500,000 utaitafuta mwenyewe, utakuja kutoa.
Haina tabu mzee.
Twende huko.
Sawa.
Wewe mtu mzima, mimi nakuamini rafiki yangu na naamini kabisa wewe utafanya kila kitu.
Sasa mjomba, sasa unapofoka hivyo unapofoka ni mimi nitaonekana kama mimi naongea nini bwana.
Hatari.
Hivyo.
Haya, nimefika. Nashukuru sana kwa kunipokea. Asante.
Asante, karibu. Mimi nipo hapa.
Haya.
Naishi mimi kama mimi tu.
Asante, nashukuru. Nimefika.
Sawa.
Nashukuru pia kwa kunikaribisha nyumbani kwako.
Haujapotea? Hujapotea yani?
Sijapotea jamani. Nimefika.
Sema hata hatujafahamiana. Hivi unaambia unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Chocolate.
Chocolate. Na una jina zuri kama mwenyewe. Sema nini? Kama vipi? Hapa napo raia wengi sana. Ingia ndani.
Sawa.
Mwenzetu nani?
Mkono sawa sawa.
Dada. Karibu.
Asante ndugu yangu sana.
Ji, toka shughuli ya mwisho tulipokutana kule ukapotea. Ji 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 ndo ji mazima.
Yaani mdogo wangu mambo mengi wewe. Tupo maya, tupo. Yaani tu ndio hivyo. Nini mambo mengi, yani kulima kila siku shambani. Kwa hiyo nakuwa busy kabisa nikitoka huko yani naenda kutafuta sometimes maisha mengine huku baadaye. Ndio hivyo muda umekuwa kama nimekusahau.
Kwa hiyo leo kama kuja kunitembelea.
Yaani leo naamua kabisa kwa sababu na mgeni.
Ndio.
Kama mtembeza tembeza mgeni, unajua mazingira tena hajajua vizuri. Kwa hiyo nikasema hapa nao kwenu hapa. Mgeni ndio tunakuja. Huyu mgeni.
Basi.
Unaona bwana?
Kwa hiyo ni mgeni.
Ndugu yako.
Mimi simjui hata hivyo.
Mama yangu
Yaani simjui hata. Labda unifahamishe wewe nani?
Makubwa. Humjui huyu?
Simjui.
Yesu. Yaani uko ni kubwa kweli. Huyu si dada yako huyu? Huyu ndo Zua anamfuata? Ehe. Kipindi kile alikuwa wadogo wadogo sana. Huyu ndo kipindi ambapo mama alifariki. Si ndo baba akaondoka naye?
Ndio.
Ndio hivyo. Kakua huko huko ndo anakuja sana. Maana hata watu wengi hawamfahamu hapa. Nikasema acha nikuoneshe na kaka zako wengine wako hapa. Unaona?
Mimi hivyo nilikwambia simjui. Na kama tungekuwa tunakutana huko kwenye mizunguko yetu, mimi ninge
Maskini ya Mungu. Ingekuwa mambo mengine.
Yaani unajua nini? Mimi nilijua yani labda umefanya jambo kubwa, labda umemuua mzazi wako au yani umefanya jambo kubwa la kutisha yani. Unajua hamna kitu chochote unaweza kukompea na uhai wako dadangu. Umezingua mwanangu. Yaani jambo dogo tu hilo lenyewe mwenyewe ulikuwa hujui kumbe. Eh? Ungekuwa umefanya kusudi kweli, jambo ulikuwa ulijui. Unataka kutoa uhai wako rafiki yangu. Maisha hayana spare dadangu, kuna mambo mengi taifa linakutegemea. Wewe unatakiwa uwe na familia yako, mkae chini mfanye vitu. Eh? Sasa jambo dogo swala kama hilo tu dadangu. Sasa nisikilize vizuri. Hili jambo sio gumu. Hao watu wanaongea tu mtaani maneno kibao tu mwanangu. Si wenyewe tunaambiwa maneno kibao, mara tumekaba, mara tumepola, mara nini si nini. Lakini sisi tunaishi tu maisha yetu si wenyewe. Si unanielewa vizuri? Hili swala wewe jepesi. Hili swala ni la kifamilia. Mkikaa kama familia au ukoo unakaa wenyewe utajadili bwana, hili swala lishatokea tufanye vipi?
Kaka Mibuzi, imekuwa kama bahati kuonana na wewe ndugu yangu.
Sio kama bahati. Kwa nini nyie ndugu hamtaki kufanya kazi? Wewe lengo lako mimi kuniomba hela na mchezo huo mimi siupendi. Fanya kazi, jitume ndugu yangu. Mbona unashindwa kujichanganya changanya na vijana wenzako kufanya kazi? Yaani wewe ukikutana naye unaanza kumsifia sifia mtu, unaanza kumsifia sifia mtu, maana nipe buku, maana nipe shilingi 5,000. Haya kufai.
Sina maana kukuomba hela kaka, na mimi sina shida ya hela. Ila nimetoka huko kusudi kubwa ilikuwa nikufuate kwako hivyo. Imekuwa kama bahati kuona nawe hapa. Jambo kubwa nililokuwa nahitaji kuzungumza na wewe ni kuhusiana na swala la mchango.
Haya michango hiyo ya nini? Wewe mbona mozolomo wewe? Wewe mbona muheke? Acha upambanifu, mambo mengine ya wanawake. Kama katika familia yetu kuna shughuli, wewe haikuhusu. Lazima mambo hayo wasimamie wanawake. Mbona unapenda mambo ya kijingajinga ndugu yangu wewe?
Hebu nisikilize kaka Mibuzi. Tunatakiwa tuchangishane michango kwa ajili ya kutatua tatizo la ndugu yetu Makopa alilolifanya na mwenzie. Sasa inabidi wote wanafamilia kwenye koo tuchangishane michango ili mambo yawe sawa, maana ishakuwa kama laana.
Haya, mnyama wa miguu minne tumtafute. Mie ndo nilofanya tukio hilo. Mie laana hiyo inanipataje hiyo? Ule upande wa umamani, sio kutuko ubabani. Vitu viwili tofauti. Tatizo la kwao wao, achangie na mama zao wazazi. Seli natuhusu nini ndugu yangu? Mbona unapenda kujitiatia kama ushuzi ngomani wewe?
Nakumbuka kitu kimoja, hata wao wakiwa upande wa mamani, hii swala lishaingia kwenye koo, kwa maana kote linapiga. Wewe uone sasa hivi mambo yanayumba kwenye koo. Walikuwa na kazi za maana haziendi. Walikuwa wamepata kazi baada ya siku tatu na kazi zinaharibika. Wewe mwenyewe pia mfano hai tu, biashara yako unaofanya inaenda sawa sasa hivi.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hii haina koo wala jogoo katika masuala ya michango michango. Mie simo. Mie biashara zangu haziendi sawa. Kwa sababu mimi najua hii mipango ya Mwenyezi Mungu. Sijui unanielewa vizuri? Hii mipango ya Mungu, kuto biashara yangu mimi kwenda sawa. Tatizo liko wapi?
Sawa, nielewe kaka. Achana na mambo ya Mungu, ukiacha masuala ya Mungu, mengine ni hilo jambo kaka linachangia. Hii ni laana. Kwa hiyo inatakiwa tuchange michango tupate kiumbe chenye miguu minne tuweze kutatua hii tatizo, kila mtu mambo yake yakae sawa kaka. Na tukisema labda tulipuuzie, hakuna mtu ambaye jambo lake litakuwa sawa kwenye koo letu, wote tutaharibikiwa.
Bwana we, mimi nimekuelewa. Nenda nyumbani. Tunajua tunafanyaje ili haya mambo yaende sawa.
Sawa, lizingatie hilo kaka bwana.
Niache mimi niende. Mambo mengine msipende kujikweza haya.
Si kujikweza kaka.
Hisi limefikia tamati. Na hisi kila kitu kitakamilika. Tumejichanga changa kwa hali na mali, tumemnunua yule mnyama yule pale. Na kama mnavyojua, ili tuondokane na laana hii tumpate mnyama wenye miguu minne.
Sawa sawa.
Mmenielewa vizuri kaka eh? Tumpate mnyama mwenye miguu minne. Mnyama huyu asifikie udogo wa paka, aidha apatikane mbuzi au ng'ombe au dume la sungura. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, huyu bwana pamoja na mimi tumezunguluka pa kuzunguluka, tumepata kiasi cha pesa kikubwa, tukaona bora tumchukue mbuzi ili atusaidie katika jambo letu.
Sawa sawa.
Tunaliorozesha la mganga sasa. Mganga akatuambia vipi? La kwanza atafanya tiba kwa wale watu waliofanya ufuska. Cha pili ataweka kinga, kwa sababu familia ishakuwa ina matatizo matatizo. Hata si wenyewe kiuso tu hivi, mtu akija kutuangalia hatuelewani. Mtu unaongea neno point katika kikao, anajichekesha chekesha.
Sawa sawa.
Huu ushakuwa mtihani.
Kweli.
Alafu kumbukeni, nyie mnakaa kijiji hichi hichi, sisi tunakaa kijiji cha pili. Tumeacha kazi zetu, eh? Tumeacha kazi zetu kwa sababu ya hili swala tuliratibu. Tatizo likikukuta wewe Rehema, ndio limenikuta mimi. Umeelewa vizuri? Na tatizo likimkuta bwana Makopa, limenikuta mimi. Tatizo likikukuta Best ndio kwangu mimi. Tumekuja kuliratibu hili swala, sio kama hatuna kazi. Tushapoteza muda. Mwezi mzima tuko hapa. Leo tunalifanikisha hili tatizo. Mimi natoa warning ndugu yangu.
Sawa sawa.
Kama katika familia ni wingwe, maana mimi naonekana kivuruge, mimi naonekana mnafiki, mimi naonekana mpambanifu katika hili. Wakirudia tena hawa watu, mie simo. Kusema simo katika familia haiwezekani, lakini katika kushiriki matatizo kama haya, kuchangia changia, mimi sipo. Kwa sababu leo hapa wanatakiwa watani, watani wameenda kufanya kazi zao kwa sababu hili swala limekupukizwa.
Sawa sawa.
Walitakiwa waganga wawe wengi, tumempata huyu bwana peke yake kutokana na mfuko wetu jinsi ulivyo, au sio? Kwa hiyo inatakiwa ifanyike tambiko, inatakiwa ifanyike mila, huyu bwana alombokeze maneno yake. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mbuzi amemfanyia baadhi ya vitu. Kwa hiyo leo amekuja kulihitimisha hili swala. Atakayerudia mimi ndugu zanguni simo.
Sawa sawa.
Au ulikuwa unasema ndugu yangu Shaks?
Ndugu yangu ulivyosema Mibuzi ni hivyo hivyo, na sisi sote tuliopo hapa tuna akili timamu. Ili swala limefanyika, lakini sote tumeliona jinsi tulivyopata madhara yake. Lakini mpaka kwa kufikia sasa hivi natakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpata mtaalamu huyu na kulisolve tatizo. Mengi mwenyewe atayazungumza mtaalamu. Bwana, karibu.
Karibu wana Shetani Kimbunga.
Asanteni sana. Mimi nishukuru tu ili jambo tangu nilipoletewa mpaka hapa lilipofikia. Mimi nahisi limefikia mwisho, lakini sio mwisho wa kirahisi rahisi tu. Kwa jinsi ulivyopata nalo na kiukweli limefika sehemu husika. Maana mimi sio mtu wa kuchezea chezea kama mlivyodhania. Mkiniona hivi mtachukulia kama da, huyu mganga gani huyu? Lakini ili swala kubwa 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 tena kubwa. Lilipokuwa linakwendea ingekuja kutokea shida kubwa sana ndani ya familia yenu. Maana mngekuja kupata viumbe vya ajabu, mngekuja kupata mpaka mapaka. Yaani msingeshangaa siku mnakwenda mahospitali, mama mjamzito anakuja kujifungua paka kutokana na hizari mlioifanya. Lakini tangu lilipofika kwangu nimeshughulikia na kuna baadhi ya vitu nimevihitaji. Nashukuru kwamba nimepata vile vitu na najinadi hapa nasema kwamba ili swala mimi nimelimaliza na sidhani kama kutotokea na lolote, ila uangalifu na tahadhari ninayoiweka mimi lisije likajirudia tena ili swala kwa wakati mwingine. Likishajirudia yatatokea mazito kuliko hapa, yatakuja kutokea maafa, tutazika vizazi na vizazi ndani ya familia. Kwa hiyo jamani, jitahidini.
Sana.